Ndiyo, ni Ibrahim Raisi. Hatunaye tena Ibrahim Raisi. Amir Abdollahian, hatunaye tena Amir Abdollahian. Kifo chao kilishtua. Ajali ile bado imekaa vichwani mwa watu na kichwani mwangu ajali hiyo inazunguka na waona kila mara walivyokuwa kwenye ndege dakika za mwisho za uhai wao. Na sasa jeshi la Irani linatoa data kuhusu kifo kilivyotokea. Nini kilichotokea? Tulishapata data kwa mbali hapo jana na leo tunaendelea kupewa taarifa hizo. Tunaambiwa kwamba mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Irani wametoa matokeo ya awali ya uchunguzi wa ajali ya helikopta iliyomuua Rais Ibrahim Raisi pamoja na ujumbe wake. Ni mashirika ya habari ya Irani, Tasnim News Agency na Mehr News Agency yakichagizwa na RT na TASS News Agency, wote wanaripoti taarifa hii wakisema kwamba kamati ya wataalamu ya uchunguzi ilifika katika eneo la tukio siku ya Jumatatu. Ilikuwa ni siku moja tu baada ya ajali mbaya, na haikupata dalili zozote za risasi au uharibifu sawa kwenye mabaki ya ndege. Hapakuwa na dalili yoyote ya risasi wala kushambuliwa kwa ndege kwenye mabaki ya ndege ile. Wachunguzi wameendelea kusema kwamba ndege hiyo ilishika moto baada ya kugonga chini. Ndege ilipotua chini kwa kishindo ndipo ilipowaka moto. Vyombo vya habari vimeripoti namna hiyo vikiwanukuu maafisa wa jeshi la Irani. Helikopta ya rais haikukengeuka kutoka kwenye njia yake iliyoteuliwa kulingana na matokeo ya uchaguzi. Takribani dakika 1.5 kabla ya ajali hiyo, rubani aliwasiliana na helikopta nyingine mbili katika kundi la ndege zilizokuwa zinaisindikiza ndege ile, ripoti ilisema, na kuongeza kuwa hakuna chochote cha kutiliwa shaka kilichopatikana katika mazungumzo kati ya wafanyakazi wa ndege na wasafirishaji. Mazungumzo yalikuwa yanarekodiwa. Maongezi yale ya marubani yalinaswa. Baada ya kunaswa yakasikilizwa. Maongezi yao ya mwisho. Hakuna chochote cha kutiliwa shaka kwamba kuna kitu ndicho sicho walikuwa wanapanga marubani wale. Hakipo. Taarifa zaidi zitatolewa baada ya uchunguzi zaidi, kamati iliongeza. Rais alikuwa akiruka katika mkoa wa kaskazini magharibi mwa Irani wa Azerbaijan Mashariki wakati ndege yake ilipoanguka katika eneo hilo la milima na kuua kila mtu aliyekuwa ndani. Waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian na Imam Mohamed Al Ali Hashem pia walikuwa kwenye helikopta ya rais. Utata wa eneo hilo, ukungu na baridi na hali ya mvua ulipunguza shughuli ya utafutaji na uokoaji na kulazimisha kuenea usiku kucha, wachunguzi walisema. Eneo halisi la ajali lilipatikana saa 5 asubuhi siku ya Jumatatu. Teherani ilitangaza kuwa itafanya uchaguzi wa rais Juni 28. Makamu wa rais Mohammad Mokhber amekuwa kaimu rais tangu wakati huo. Ni Mohammad, naam, anaitwa Mohammad Mokhber, rais mteule huyo wa Iran. Ndo rais tuliye naye, ndo mwana mizozo wetu mpya, ndo mtu atakaye tuiburia mizozo ya kufuatilia kila siku. Naye si haba, naye si wa kitoto.
Shughuli yake ni pevu mno, ni injinia huyo, lakini pia ni mwanasheria akiwa amesomea sheria za kimataifa. Nilivutiwa naye nikaenda kumchunguza, nikakuta mwamba yule amewahi kuwekewa vikwazo na Marekani mwaka 2010, amewahi kuwekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya mwaka 2010 kwa sababu ya kujihusisha na utengenezaji wa silaha za nyuklia nchini Iran pamoja na makombora hatari ya ballistic. Walimwekea vikwazo, lakini baadaye wakavitoa. Wanamfahamu vizuri. Mpaka sasa hivi wanaposikia kuna rais anaitwa Mohammad Mokhber, ili hali walishawahi kumwekea vikwazo, watakuwa wanamfahamu vizuri. Ndiyo, ni mtu ambaye yuko karibu sana na kiongozi mkuu wa Iran anaitwa Ayatollah Ali Khamenei. Ni mtu aliyeko karibu sana na jeshi la mapinduzi la Iran, si mtu wa kitoto. Ninapomwangalia Mohammad Mokhber namkumbuka Ahmadinejad. Hebu mtafute Ahmadinejad, rais wa zamani wa Irani miaka ya 2010 hiyo. Ni mtata sana, ni mtu aliyekuwa na kauli tata na matendo yasiyotabirika. Sipati picha kama zama hizi ndo Ahmadinejad angekuwa anaiongoza Iran. Bado hajakubali Ahmadinejad, anaendelea kuchukua fomu mbali na muda wake wa kuongoza kuisha, mbali na kuongoza kwa muda wa miaka 8, bado Ahmadinejad anataka awe tena rais wa Iran. Kishachukua fomu mara mbili tena, 2017 na 2021. Anasema hapana, mimi nataka niendelee kuiongoza hii nchi, sijaona kama inapelekwa vizuri. Anayemkataria anaitwa Ayatollah Ali Khamenei na jopo lake. Ndiyo, zama zinapita, zama nyingine zinakuja, na sasa ni nyakati ambazo tupo tunawafuatilia wa Magharibi, tupo tunawafuatilia wa Irani, tupo tunaiangalia Israeli. Anaingia mwamba anaitwa Mohammad Mokhber. Umesema ilikuwa ni ajali ya kawaida, hakuna risasi, hakuna matobo. Ndege ilishika moto baada ya kugonga ardhi. Hicho ndicho wanachotuambia jeshi la Iran. Na sasa twende na Mohammad Mokhber atuiburie mizozo ya kila siku, wana mizozo.